Na kwingineko, Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu KNCHR imeandaa mafunzo kwa wanahabari wa kaunti ya Garissa jinsi ya kuripoti kuhusu dhulma dhidi ya binadamu na sheria zinazolinda waathiriwa wa dhulma hizo. Mafunzo hayo pia yalilenga kuhimiza wanahabari wa kaunti hiyo kuendelea kufanya taarifa za maovu yanayotekelezwa na mashirika ya kiserikali ama wahalifu ili kufichua maovu hayo na kuhamasisha jamii kutafuta haki kwa jamaa zao.
Not for referral, then we admit. But mostly civil cases.
Basi wataweza kutekeleza majukumu yao ipasavyo, manake watakuwa na ule uelewa wa kujua ni namna gani tunaweza kuelezea taarifa zetu bila kukiuka haki za wananchi ambao tunawafahamisha, na vile vile bila kukiuka haki za wale ambao tunawahoji kama wale ambao wanatupatia taarifa na mambo kama yale. Kwa hivyo tumeona taarifa nyingi ambazo wanahabari wamekuwa wakifanya zimekuwa zikileta mabadiliko mengi sana nchini, manake zinafahamisha wananchi kuhusu hata haki zao, wanapata kuzielewa. Manake tunaona kwamba kuna baadhi ya haki ambazo wananchi hawazifahamu. Kwa hivyo kupitia kwa vyombo vya habari basi wanaweza kufahamishwa.
There have been a lot of cases for violation of non-derogable rights, and by non-derogable rights I mean freedom from torture, cruel, inhuman, degrading treatment and punishment. We are talking about cases of abductions and enforced disappearances. So the Commission has moved the court for appropriate redress in line with our mandate under Article 59(2) of the Constitution. So if anyone has any complaint relating to a violation of a right or a fundamental freedom, kindly reach out to the Commission to enable us secure the appropriate redress.
Naam, kwingineko mtazamaji, mtetezi wa haki za kibinadamu kutoka Kilgoris, Transmara Mashariki, Yohana Kamilan amekanusha madai ya kutamka maneno ya uchochezi yaliyosababisha vita kuzuka eneo hilo. Akizungumza baada ya kuhojiwa na Tume ya Uwiano wa Kitaifa NCIC, Kamila anasema kwamba alinukuliwa visivyo. Vita hivyo vilisababisha mauaji ya watu 8 huku nyumba kadhaa zikiteketezwa ikiwemo gari la polisi huko Transmara. Uchunguzi zaidi unaendelea kuhusu machafuko hayo.
Na mimi nataka niambie wananchi kuanzia leo, jamii zote kwa Kenya hii, umuhimu ni kuishi kwa umoja, kwa upendo, kwa kazi ambayo unaweza omba mwingine sukari, chumvi na kusaidiana zaidi kuliko ambaye hata mahali sitakusaidia, sababu nasaidia jirani yangu na wewe usaidike na jirani yako na usaidie jirani zenu. Mimi kwa siku ya leo nataka nipongeze watu ya NCIC pamoja na DCI Transmara South, OCPD Transmara South. Nilipata barua, nimewasili, nimezungumza, kumbe ni kutuelewa tu.